Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club na kukaribisha kwenye riwaya hii mpya inayoitwa Mkataba wa Kifo, Season 1, sehemu ya 7. Mwandishi wa riwaya hii ni Amata Richard. Anapatikana kwa simu namba 0734550514. Simulizi Club inapatikana kwa simu namba 0743217523. Na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo. Msimuliaji wako ni mimi Abu Sufiani. Mnajua, Chiba aliwagutusha wote, wakamtazama isipokuwa Skoba ambaye macho yake yalikuwa barabarani. Akajikohoza kidogo. Ile saa ile ina kifaa cha kunasa mawasiliano ya watu. Hivi tulivyokuwa tunaongea pale, kuna watu wananasa yote tuliokuwa tukiyazungumza. Chiba akawaeleza. Madam S akashtuka kidogo na kukodoa macho. Unajua Chiba, mimi ile saa nilishtukia mapema kwa sababu katika kioo pale juu katikati ya mshale kuna kijitaa chekundu kinawaka na kuzima, na wakati tunaongea kikawa kinawaka haraka haraka, lakini kwa macho tupu huwezi kukaona kirahisi kutokana na rangi yake. Ndio maana niliposhtukia ile saa nikatoa miwani yangu ambayo wengi hujua ni ya kusomea na kuivaa, ndipo nilipouona ule mwanga kiurahisi zaidi. Amata akawaeleza. Ndiyo, ulipoichukua mimi nilishajua ni saa ya mtindo gani, ndiyo maana nikakunyang'anya nikijua ni nini nadhamiria kukifanya na nikafanikiwa. Nimeondoa chipu ambayo inanasa na kutuma mawasiliano kwa wahusika, lakini pia nimeondoa kadi sakima iliyopachikwa ndani yake. Kwa kuwa bila kadi kinasa sauti chake hakiwezi kufanya kazi. Sasa tutajua ukweli ulivyo. Tusikilize mazungumzo yote tangu mwanzo tukiwa na muda, Chiba alieleza. Muda huo huo, simu iliyofungwa ndani ya gari kakoroma kuashiria kuna taarifa inataka kuingia. Madam akampa ishara Skoba airuhusu. Kutoka katika ile simu ikasikika sauti ya mtu kama anaongea kutoka mbali. Mara moja walitambua ni mtaalamu wa mambo ya anga kutoka JWTZ, ambako rada kubwa kabisa Afrika yenye uwezo wa kuona ndege yoyote inayoingia katika mipaka ya Afrika, alikuwa akiongea. Madam S akaongeza sauti kidogo ili wote wasikie vyema. Kwa vipimo vyetu vya chombo cha kunasa mwelekeo wa ndege, ndege aina ya Fokker Friendship iliyoluka Mwadui saa 5:51 ilielekea kaskazini mashariki, lakini baada ya dakika 40 ndege hiyo ilishuka chini sana, kitaalamu tunaita low altitude. Hapo haikuonekana tena. Sasa hatujui kama imeanguka au imetua mahali. Tumeuliza watu wa TAA. Ilimalizika ile taarifa. Kamanda Amata akashusha pumzi na kuwatazama wenzake, kisha akainua mkono na kutazama saa yake. Ilikuwa saa 6 usiku. Hot, akaita. Sema, madam akajibu. Wakatazamana. Naanza kupata wasiwasi. Hapa hatujui nani hasa tunayemchunguza au nini tunachokitafuta. Nafikiri sasa tuanze kufanya chunguzi sambamba, maana muda unaisha madam. Kama inawezekana, hiyo ndege itafutwe kuanzia usiku huu kwa nguvu zote za angani, ardhini na majini. Wakati sisi tunasaka watuhumiwa na usalama wa watu wetu, maana mwizi wetu anazidi kusonga mbele, tutamkosa. Akaongea kwa hisia kali. Chiba akaunga mkono kwa kutikisa kichwa. Okay, naungana nanyi nyote. Sasa naomba tuonane ofisi ndogo haraka usiku huu. Mwite Jasmini na Gina ndani ya dakika 10. Madam akatoa uamuzi. Kamanda Amata alimtazama mwanamama huyu ambaye daima aliamini vijana wake. Hakupuuza hata siku moja mpango au hoja inayotolewa na mmoja wa vijana wake, hasa katika kazi zao. Kamanda Amata alimpenda sana mwanamama huyu, hasa kwa umakini wake wa kazi na maamuzi yenye majibu chanya siku zote. Hakuwa mtu wa dharau, bali alithamini hata tone la mvua lidondokalo kutoka juu. Alikuwa mwanamke wa chuma aliyepitia mihangaiko, majanga na mateso mengi katika kazi yake hiyo. Mtu mzima, taratibu, weusi wa nywele zake ulikuwa ukimezwa na weupe, lakini ukali na umakini wa macho yake bado uling'aa daima. Alikuwa na kipaji cha kujua unalotaka kusema kabla hujafungua kinywa chako. Alikuwa na IQ ya hali ya juu sana. Aliaminiwa sana kwa usiri wa mambo, na ndiyo ilikuwa nidhamu ya kazi yao. Kiapo chake kilimfanya awe tayari hata umkate kichwa, lakini hawezi kukwambia chochote ambacho hupaswi kukijua. Idara ya siri ya ujasusi ilipoanzishwa katika utawala wa awamu ya kwanza, hasa wakati wa lile sakata la kutaka kuipindua serikali hiyo, ukiachana na mwanausalama namba moja aliyekuwa akifanya kazi kwa siri sana na Mwalimu Nyerere, Mzee Chameleone, hakuonekana mtu aliyefaa kuiongoza zaidi ya mwanamke huyu, na mpaka sasa ilikuwa vigumu kwake kustaafu kwa jinsi alivyoaminiwa. Ni idara ya siri sana ambayo kazi zake hufanywa kimya kimya, lakini kwa umakini wa hali ya juu sana. Kila aliyefanya kazi katika idara hii alikuwa na utambulisho wake mbele ya jamii, tofauti na kazi yenyewe. Hivyo ilikuwa ngumu kutambulika kiurahisi, isipokuwa na watu wachache, hasa wale walioko katika nafasi zinazowafanya wakutane mara kwa mara. Mwanamke huyu alikwisha achishwa kazi katika ofisi yake ya awali ya usalama wa taifa, na inajulikana hivyo, lakini kumbe alihamishwa ofisi kwa siri na sasa alijulikana kama mstaafu, isipokuwa tu huitwa kwa shughuli maalumu ikibidi kuwa wazi. Ukiachana na yeye, vijana wake wote walikuwa na shughuli mbalimbali za kufanya zinazowakutanisha na jamii kila siku. Chiba yeye alikuwa ni mhadhiri msaidizi katika idara ya TEHAMA pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati Kamanda Amata alikuwa akimiliki ofisi ya kufaulisha mizigo ya IGI Investment akiwa na Gina kama mtu wa mapokezi ofisini hapo. Daktari Jasmine daima alipatikana Muhimbili kama daktari bingwa mpasuaji, lakini pia alimiliki kliniki yake binafsi iliyojulikana kama Jabal Al-Hira. Skoba kama anavyojulikana alikuwa ni dereva taksi na wengi walimjua kwa hilo. Taksi yake aina ya Toyota Carina iliyochoka kidogo ilikuwa ikiegeshwa karibu kabisa na jengo la Wizara ya Elimu, ambao ni mitaa miwili tu unafika ofisi ya Madam S. Ofisi maalum ya kusaidia wazee, hasa wale wanaofuatilia madai yao ya mafao ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Usiku wa saa 6:46, jopo zima la TSA walikuwa wamewasili katika ofisi ndogo, ofisi ya Madam S. Kila mmoja alikuwa katingwa kutupa macho kwenye karatasi iliyo mbele yake. Madam S akavunja ukimya. Kiukweli hii ni kali ya mwaka. Tangu nimeanza kazi hii sijawahi kupambana na janga kama hili, akawaambia. Ehe, maana wengine huwa wanaiba mapesa kiufisadi, lakini huyu safari hii kaamua kuchukua almasi kabisa na ndege ya serikali, akadakia Dr. Jasmine. Katumiwa na mabeberu kwa vyovyote vile. Hakuna mtu mwenye ujasiri kama huo endapo hakuna nguvu kubwa nyuma yake. Tena Bongo. Skoba akatia shaka. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kupanga mpango kazi. Lazima hii kesi kesho asubuhi kwenye saa 4 hivi tuwe tumepata mwanga fulani, maana kutakuwa na kikao kinacholihusu hili saa 5 asubuhi, Madam S akawaambia vijana wake. Nao walikuwa kimya kusikiliza. Hawakutakiwa kuandika popote, ila walitakiwa kila kinachoongelewa kikae kichwani, kwa kuwa ni siri. Chiba akaita. Chiba akaita. Kuna nini kwenye hiyo kadi? Akamuuliza. Bado nilikuwa nahangaika nayo hapa. Inaonekana imefungwa kwa namba ambazo mpaka nijue mchanganyo wake. Ni kazi kubwa kidogo mama. Lakini kabla ya hiyo saa 4 kesho, na kuhakikishia nitakuwa nimetegua kitendawili. Hata ikibidi niende nje ya dunia kwa kazi hii, nitakwenda. Akajibu na wote wakacheka, hasa kwa sentensi ya mwisho. Mpaka muda huo madam, Tutakuwa tumepata ufumbuzi. Kamanda akapigilia msumari. Okay, sasa nataka tufanye kazi katika mtindo wa pembe tatu. Siku zote mfumo wa pembe tatu huwa unaleta mafanikio haraka sana. Ndio maana hata shetani anatumia pembe tatu katika utawala wake. Madam akawaambia. Wote wakatingisha vichwa juu chini kuashiria wako pamoja na mkuu wao. Mkuu wa nchi kachanganyikiwa, haelewi kipi ni kipi, na hapa ni sisi tu tunaotegemewa. Mkae mkijua jeshi la polisi na wapelelezi wao nao wanafanya kazi juu ya hili, ila sisi tupo mbele zaidi. Sasa nimefikiria tufanye hivi. Chiba na Amata mtakuwa shamba. Hakikisheni mnafungua hiyo chip na mnachambua taarifa zote za hao watu tuliopewa majina yao na katibu. Hakikisheni mnajua mpaka saa ngapi huwa wanaenda haja. Hiyo ni pembe ya kwanza. Gina na Jasmine mtaondoka hapa usiku huu kwenda Shinyanga. Huko mna machache ya kufanya. Moja, nataka Dr. Jasmine ukafanyie uchunguzi maiti ya Dr. Justin na boharia wake. Ujue silaha iliyotumika kuwaua ili tufananishe na silaha anayomiliki mheshimiwa, ili tuanze kuoanisha mambo. Muda unakimbia. Tatu, Gina, kazi yako ni kuhakikisha usalama wa Jasmine, kunusa kila hatari inayozunguka na kuishughulikia. Ukihitaji msaada unanitaarifu mara moja. Sawa? Sawa. Gina na Jasmine wakajikuta wakijibu pamoja. Hiyo ni pembe ya pili. Skoba, utakuwa bega kwa bega na marubani wa jeshi ambao wanakusubiri muondoke, mkaitafute hiyo ndege pande hizo za Mwanza mpaka Uganda. Wakati huo meli ya jeshi kikosi cha maji pale Mwanza nayo itakuwa kwenye doria. Upo kaka? Nipo. Hiyo ni pembe ya tatu. Nafikiri tumeelewana. Akawatazama kwa tuo, wote walikuwa kimya. Kuna swali? Ukimya ule ukatawala kati ya wote. Majukumu waliopewa yalikuwa yanajieleza kabisa. Hakuna ambaye hakuelewa kilichosemwa na mwanamama huyo. Kila mtu akajipapasa kiunoni mwake na kujikuta yupo vizuri. Bastola na zagazaga nyingine zilikuwa kamili. Gina alikuwa bado kamtumbulia macho Madam S. Gina, mbona unashangaa? Kamanda akauliza. Kazi niliyopewa. Du, mi nilijua ama kamanda awe na mimi au awe na Dr. Justin. Sasa wanawake tupu tutafanikiwa kweli endapo kukitokea ambush? Gina akauliza kwa shaka. Gina, ingekuwa mwanamke hawezi kitu, Ikulu isingenipa hiki kitengo nyeti, na mimi nisingekuteua wewe kukupa beji ya TSA 5. Kumbuka wewe na Amata mna taaluma moja. Gina, ingekuwa mwanamke hawezi kitu, Ikulu isingenipa hiki kitengo nyeti, na mimi nisingekuteua wewe kukupa beji ya TSA 5. Kumbuka wewe na Amata mna taaluma moja, na taaluma yenu inatakiwa kila upande. Sijakataa ubaki hapa, nimetaka uende Shinyanga, nina maana yangu. Huo ni mtihani wako wa kwanza. Mi nazeeka, nikistaafu au nikifa, hii nafasi haina mtu zaidi ya Kamanda Amata. Je, nani atashika kitengo chake kama si wewe? Nimemaliza, wote mtawanyike. Madam S akamaliza kupanga kazi kwa vijana wake. Hakuwa na mashaka, kwani hawakuwahi kumwangusha katika lolote lile. Kama Ikulu ilivyomwamini yeye, na yeye aliwaamini watu wake. Usiku huo kila mtu aliondoka na kuingia katika jukumu alilopewa. Gina na Jasmine walifuatana mpaka uwanja wa ndege, ambapo walikuta ndege ya kukodi ikiwa tayari kuelekea Shinyanga. Skoba naye aliingia uwanja wa ndege wa jeshi Air Wing wa kikosi namba 603. Kamanda Amata, Chiba na Madam S walielekea shamba. Kazi ilipangwa ikapangika. Helikopta ya jeshi ilikatisha anga la jiji la Mwanza usiku wa manane kuelekea ziwani. Safari hiyo ilikuwa maalumu ya msako wa kuitafuta ndege iliyopotea mchana wa siku iliyopita baada ya kutumiwa katika wizi wa almasi. Chopa hilo la jeshi likiwa angani, chini katika ziwa Victoria kulikuwa na meli ya jeshi.
Nayo ikiwa katika operesheni hiyo hiyo. Wao katika meli hiyo walikuwa wakitumia vyombo mbalimbali kutazama kama wanaweza kuona chochote kinachohusiana na ndege hiyo. Mawasiliano kati ya wale waliokuwa kwenye ndege na hawa walioko melini yaliunganishwa moja kwa moja na wale walio katika rada ya jeshi kule Ngelengele mkoani Morogoro. Wakiwa juu, Skoba na yule kapteni wa jeshi waliweza kuona kitu kisichoeleweka kilichokuwa kikiangazwa kwa mbalamwezi. Umbo la kitu hicho ndilo lililowafanya kukishuku. Wakatoa taarifa haraka na kupewa maelekezo kuwa wateremshe chupa hilo chini zaidi, lakini kwa tahadhari kubwa. Wakatii na kuteremsha ile chopa kama walivyoelekezwa. Hakika mtu aliyewaelekeza hakukosea hata kidogo. Kuna kitu tunachokiona katikati ya msitu, tuna wasiwasi nacho kama ni ndege, kutokana na kinavyong'aa kwa mbalamwezi. Over, over. Skoba alitoa taarifa. TH1, nenda chini zaidi ili uone kwa ufasaha. Over. Roger, Roger. TH1, kama kuna uwezekano wa kutua basi tueni kabisa. Over. Ile chopa ilipita karibu kabisa na kuhakikisha ni ndege iliyotua katika barabara ya vumbi iliyofinyu sana. Sierra, Sierra, tulichokiona ni positive. Over. Wakatoa taarifa kuwa walichokiona ni sahihi, yaani ni ndege wanayoitafuta. Wakageuza chombo na kurudi Mwanza tayari kwa kazi nyingine. Taarifa zilifika mara moja kwa Madam S, kwani ndani ya jumba la huko Gazaulole shamba waliweza kunasa mawasiliano yote yaliyokuwa baina ya ile chopa ya jeshi, meli na mtaalamu wa anga aliyekuwa huko Ngelengele. Alikurupuka kitandani ambapo alijilaza akifuatilia mawasiliano hayo kwa chombo maalum na kuwafata Amata na Chiba waliokuwa katika chumba kingine cha mawasiliano na kuwapa taarifa. Ilikuwa ni furaha kwa wote. Ehe, na nyinyi mmefikia wapi katika uchunguzi wenu? Madam alimuuliza Amata. Majibu sio mabaya. Hawa Watanzania waliofuatana na waziri taarifa zao hazina mashaka sana, ila hawa wazungu wanne ndio bado ninachimba zaidi. Kamanda alijibu. Mpaka ulipofikia, Madam alisema. Mpaka nilipofikia? Amata akauliza kana kwamba hajasikia vizuri. Ndiyo, kuna huyu bwana Max Chuben, tajiri mkubwa sana huko Uingereza. Anafanya biashara ya madini na mataifa mbalimbali duniani. Ana kampuni kubwa iitwayo Cuglia Gold Mines ambayo ofisi zake zipo katika mji mdogo wa Cuglia katikati ya Uingereza. Labda anaweza kumshawishi mtu yoyote kwa kufanya wizi kama ule, kwa kumpa pesa nyingi sana. Kamanda akajibu. Okay, Madam S akaitikia huku akitikisa kichwa chake. Alafu kuna huyu bwana Dragon, amewakilisha kampuni moja ya kuuza madini iliyokoko Canada katika jiji la Ontario. Nimejaribu kuingia kwa undani zaidi wa yeye na kampuni yenyewe, yani Robinson Day Gold Limited. Kampuni hii ipo Ontario na inamilikiwa na tajiri mkubwa wa huko Canada, anaitwa bwana Robinson Quebec. Akamalizia hapo. Very good Commander. Umeona hao wote wana makampuni ya madini. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kushawishi wizi huo au kufanya wizi huo. Yote yanawezekana. Endelea kuchambua zaidi. Angalia na wigo wa marafiki zao kibiashara duniani kote na Afrika ili tuone kama kuna muungano na popote panapoweza kutupa jibu. Madam alitoa maelekezo. Amata akamuonyesha alama ya dole gumba. Chiba, nipe ripoti. Akamgeukia Chiba aliyekuwa ametingwa na kompyuta zake. Nimefanikiwa kuivunja nywila waliotumia, ila kazi ilikuwa ngumu sana. Hakuna cha maana sana isipokuwa chip hii. Ilikuwa inahifadhi kumbukumbu kwa njia ya sauti kutoka upande wa huyu katibu na kuzituma kwa hawa jamaa. Sasa hapa ninachotaka kufanya ili tujue ilikuwa inapeleka wapi hasa na nani alikuwa anazipokea, inabidi tuiunganishe tena. Halafu ndio nijaribu kuona koti zake zinavyoana. Hapo tutajua upande gani na wapi inatuma taarifa. Itakuwa rahisi kumpata mtu wetu au watu wetu. Chiba Alieleza kinaga ubaga. Okay, kama vipi fanya hivyo asubuhi. Sijui utaipataje ile saa ya yule mzee na muda wote iko mkononi. Madam S alionyesha mashaka. Usijali, mimi ndo Chiba, huwa sishindwi kitu. Nitaiunganisha hapa hapa kwa kutumia vifaa vyangu na nina uhakika itafanya kazi. All the best, Madam alimalizia na kutoka. Mpenzi msikilizaji wa SimuliziClub, ili kupata mwendelezo wa sehemu ya 8 ya simulizi yetu ya Mkataba wa Kifo, usikose kufuatilia humu humu ndani ya SimuliziClub.